Sasa nikutajie vifungo 9 vya maneno ya ulimi. Vifungo 9 vya maneno ya ulimi. Yaani sasa kinywa chako kinatoa nini? Matamshi ya namna gani? Kama una vifungo vya maneno ya ulimi, kifungo cha kwanza ni mizaha iliyokithiri. Mizaha iliyokithiri. Mzaha, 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 mzaha. Mzaha, sema, cheka, sema, cheka, sema, cheka, sema. Hakuna la maana. Lakini basi tu ni mizaha. Haya, pili, matusi. Matusi. Maneno machafu. Maneno machafu. Tatu, uongo. Kusema uongo. Wengine wanasema kwamba kuna uongo mtakatifu. Mimi sina hata andiko hata moja. Labda kwenye Ufunuo sura ya 50 mstari wa 8. Uongo ni uongo. Sasa kuna uongo wa sababu. Bado ni uongo, kuna uongo wa sababu. Huu unaoutaja hapa, yani unaweza unajidanganya hata wewe mwenyewe. Naenda chooni wakati huendi chooni. Yaani uongo mwepesi mwepesi. Maadamu tu lazima useme. Yaani kutoka asubuhi mpaka jioni hujaongopa, huwezi kulala usingizi.
Unakabiliana na jambo gani?
Uongo.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Kifungo cha maneno ya ulimi.
Pia hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie.
4, kusingizia.
Ni mwaminifu. Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminifu, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Maneno ya kusingizia. Uzushi, unatunga maneno ya kusingizia hali ambayo sivyo au haipo, lakini unaitengeneza. Kusingizia
Amini tu.
inaambatana na namba 5 ambayo ni kusengenya. Kusengenya ni kusema habari za mtu mbaya wakati yeye mwenyewe hayupo, na angekuwepo usingesema. 6, kukosoa kosoa. Maneno ya kukosoa kosoa. Sasa kuna kukosoa kwa sababu kuna kosa limetokea au kuna hali inahitaji kurekebishwa, kwa hiyo unatoa pendekezo la kuboresha. Hiyo sio tatizo. Tatizo ni pale ambapo kila saa wewe ni maneno ya kukosoa, kosoa, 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 kosoa. Okay, tumeweka bati. Sema lakini mabati yenyewe yangekuwa ya kijani. Haya. Jamani, hizi feni hizi hata upepo haunifikii. Jamani, hii tarazo mbona imeishia hapa, kule haipo? Hawa watu wa namna gani hapa? Haya, askofu yule kaka, mbona mfupi alafu hatumuoni? Yaani toka unaingia humu ndani unakosoa, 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 unakosoa. Hata nikichukua girasi hivi ninywe maji, kwambia haya askofu anakunywa maji, ngoja ninywe. Kosoa. Inachekesha, lakini ndio ni kifungo hicho. Maanake wewe huna akiba ya mawazo mema, umejaa hazina mbovu. Kosoa, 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 kosoa. Na hii inaanzia kwako wewe binafsi, hata wewe mwenyewe.
Ukienda kwenye kioo unajiangalia, hii pua hii. Hili uso na lenyewe hili. Vinywele hivi, kipilipili. Yaani wewe mwenyewe unajikosoa. Utafiti uliofanyika, samahani, nitakaposema hii usije ukanisema kwamba ninakosoa. Nasema utafiti. 80% ya kubadilisha sura, rangi, nini na nini na nini, kiini chake ni kujikosoa. Huo ni utafiti umefanyika.
Rafiki, haijalishi unakaribiana,
Sasa hiyo ni utafiti wa kawaida tu, lakini nyuma yake iko roho.
pia hakuna lisilowezekana kwake
Iko roho ni kwamba bwana we, yani mweusi hivi namna hii,
ni mwaminifu. Kama sisi yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi.
paka rangi bwana we mweupe. Haya, baadaye siku hizi nywele zilikaanza za kukaanga, zikaza za kuchoma, zikaja zimekuja za kuunguza sasa. Nyingine za kijani, nyingine nyekundu, nyingine nini na nini. Yaani mpaka unaweza ukashindwa kujua hiki kichwa ni cha mtu au cha katuni. Hiyo yote hali ya kukosoa kosoa, kosoa kosoa. Yaani huridhiki. Huridhiki. Nyuma yake, na ukiambiwa unakuja juu, mbogo. Fadhali hata mbogo, nyati. Usisema nyati na mbogo si hao hao. Hapa naongea na aina mbili za mawasiliano. Haya. 7 ni vifungo 9 vya maneno ya ulimi. Cha 7, kuongea ongea sana. Kuongea ongea sana. Yaani wewe ukiongea hukatishi. Hakuna kituo kikubwa, hakuna koma. Yaani wewe unatiririka tu. Unaongea, alafu sio kwamba unaongea point. Unaunganisha tu. Ukiona unaanza kuunganisha, unaanza cha jikoni, baadaye unaenda sebuleni, ghafla unaenda darini, baadaye unarudi chooni, baadaye unakimbilia kwa jirani. Unaunganisha tu na huku unaongea. Huko ni kuongea ongea. Huna udhibiti, yani huchuji unayoyasema yana maana gani na ni kwa faida gani unayasema hayo. Kuongea ongea. Haya. 8, lawama. Lawama. Hii ni sawa na kukosoa kosoa. Lakini lawama ni wakati mwingine inaweza ukawa uko sahihi kabisa, lakini wewe unatafuta ukamilifu mahali ambapo haupo. Kutafuta ukamilifu mahali ambapo haupo. Haya. 9 ni kulaani. Kulaani. Hii kulaani ni kama kukufuru. Tamka maneno mabaya, kutamkia watu wengine mabaya. Kafe, tumbukia shimoni, pasuka kichwa.
Haijalishi na jambo gani
Yaani unatamka maneno mabaya,
lisilowezekana kwa Mungu, pia lisilowezekana kwake yeye aaminie.
ndio kulaani juu ya mtu au kuloga.
Ni mwaminifu.